Bodaboda kufuatia unabii wake kuhusu vifo vitakavyosababishwa na ajali ya barabarani. Hata hivyo, baadhi ya wakazi walimtetea na kusisitiza kuwa kusikilizwa kwa ujumbe wake kunastahili. Mwanahabari wetu Sally Davida anaarifu.
Kundi la waendesha bodaboda lilijaribu kumfukuza Mtume John Robert baada ya kutoa unabii kwamba ajali itakayotokea katika njia ya Mashiri itasababisha vifo vya watu watatu.
Ndiposa nikuja niliambiwa ya kwamba kuna accident, kuna ajali itakayofanyika area hii, na hiyo ndio maana Roho wa Mungu akaniambia nikuje area hii ya kwamba kuna accident itafanyika, na wakati hiyo accident itafanyika, hapa ndipo nilisema ya kwamba gari ya polisi itakuja kusimama hapa ikiokota mizoga ya watu watatu.
Waendesha bodaboda hao walimshutumu mhubiri huyo kwa kueneza hofu na kutoa ujumbe usio na kweli, huku baadhi ya wakazi wakiingilia kati na kumkinga ili aendelee na mahubiri yake.
Penye nimepata huyo mhubiri akihubiri, anahubiri neno la Mungu na anaambia watu ukweli, na kulingana na venye anahubiria watu, huyo ni muamini Mungu, na kila mtu anatakiwa heshimu mtu ule anahubiri Mungu, kwa sababu hujui neno lake kama ametumwa na Mungu.
Tukio hilo lilisababisha vurugu za muda mfupi kabla ya hali kurejea kawaida. Wakazi waliokuwepo walisema walitaka kusikiliza ujumbe badala ya kumfukuza mhubiri. Makabiliano hayo yanajiri miezi michache baada ya mtume mwingine kutembelea kijiji hicho na kutoa unabii wa kifo cha mkazi mmoja ambao kwa mujibu wa wenyeji ulitimia baadaye. Tukio hilo limeendelea kuathiri namna wakazi wanavyopokea ujumbe wa kinabii. Sally Davida, TV47.